Haba na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii. Haba na Haba, taifa linazungumza.
Ni makala ya Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Jina langu ni Margaret Richard, nashirikiana hapa na mwenzangu.
Mimi ni Yusuf Mazim, na kama ilivyo kawaida kipindi hiki cha Haba na Haba huangalia masuala ya utawala bora kwa kutumia mifano halisi ya mafanikio na changamoto pia.
Na wiki hii katika Haba na Haba,
Walimu walimpiga kiboko mtoto, lakini mzazi alifunga kibwebwe akaondoka kwenda kugombana na walimu bila kuuliza kwa nini mmempiga kiboko. Lakini kumbe yule mtoto haendi shule, anatoroka, anakwenda kwenye video, anaburuza huko na wavulana.
Kama ungepata fursa ya kuboresha sekta ya elimu nchini Tanzania, ni kitu gani ungekipatia kipaumbele?
kushirikiana nasi msikilizaji, tuma ujumbe wako kupitia 0785 236938 na kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter kwa anwani ya BBC_Haba na Haba. Tutakusomea ujumbe wako.
Miongoni mwa mafanikio ambayo Tanzania imeyapata katika sekta ya elimu katika miaka hivi karibuni ni kuongeza uandikishaji wa wanafunzi hasa wa elimu ya msingi, na hii ni kwa mujibu wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi.
Lakini hata hivyo baadhi ya tafiti zinaonyesha kuwa wanafunzi wengi wanahudhuria tu shule lakini hawajifunzi ipasavyo. Kwa mfano, takwimu za hivi karibuni zilizotolewa na taasisi isiyo ya kiserikali ya Twaweza kupitia programu ya Uwezo zinaonyesha kuwa wanafunzi wengi wanaenda shule lakini hawajifunzi ipasavyo.
Kwa mfano, kwenye kusoma kwa Kiswahili ni watoto walioko darasa la tatu ni asilimia 44 tu ndo waliweza kusoma kwa Kiswahili hadithi rahisi za darasa la pili. Kwa hiyo hata akiwa darasa la saba bado hali ilikuwa ni mbaya, kwa sababu waliokuwa na darasa la saba, na hapa tunaongelea watoto wenye miaka 13, ni watoto asilimia 80 tu ndo waliweza kusoma hadithi rahisi ya Kiswahili ya darasa la pili.
Tutamsikia mtafiti huyu kutoka Twaweza hapo baadaye. Lakini wakati tafiti hizo zikionyesha kwamba ubora wa elimu nchini Tanzania unasuasua, baadhi ya wagombea wa vyama vya siasa vinavyotafuta kushika madaraka katika uchaguzi wa mwaka huu wanasema kwamba katika sekta ya elimu kipaumbele chao cha kwanza ni kutoa elimu bure ama kupunguza gharama za elimu katika ngazi mbalimbali. Katika Haba na Haba tunakuuliza we mwananchi, kama ungepata fursa ya kuboresha sekta ya elimu nchini Tanzania, ni kitu gani ungekipatia kipaumbele?
Ili kupata picha mtazamo huo, mwandishi wa Haba na Haba Grayson Salufu ametembelea moja ya shule za msingi jijini Mbeya na kuzungumza na kile tunachokiita mafiga matatu, yaani wanafunzi, walimu pamoja na wazazi.
Nimefika katika shule ya msingi Mwenge jijini Mbeya ili kupata hali halisi juu ya swala hili, lakini napokewa na kelele za wanafunzi wakiwa wanajiandaa kuingia darasani kwa kuwa nilifika majira ya asubuhi. Nabahatika kukutana ana kwa ana na mwalimu mkuu wa shule hii.
Mwalimu Jeni Mwanisongole.
Kitu ambacho nataka kufahamu kutoka kwako kupitia utafiti wa Twaweza unaonyesha kwamba kuwa wanafunzi watatu kati ya 10 wa darasa la tatu hawawezi kusoma kitabu cha darasa la pili. Hii unazungumziaje?
Kwa sababu watoto walikuwa darasa la kwanza wanaanza, wanatakiwa wafundishwe masomo 7 badala ya kufundishwa kusoma, kuandika na kuhesabu.
Katika shule yako hali ikoje?
Siwezi nikasema labda kwa ujumla kwamba shule yangu hakuna kabisa, inakuwa ni kwa uchache, labda naweza kukuta mtoto mmoja.
Naweza kupata wanafunzi wawili wa darasa la tatu wakanisomea kitabu cha darasa la pili?
Hakuna shida, unaweza kupata tu.
Unaweza kusoma?
Ndiyo.
Naomba nisomee hapa.
Baraka na Hezironi ni marafiki wa siku nyingi, wanacheza pamoja kila mara shuleni na nyumbani.
Soma nawe.
Siku moja tarehe 1 mwezi wa 4 2001 asubuhi, Hezironi alikwenda kwa Baraka. Siku hiyo ilikuwa Jumapili
Tuishie hapo hapo. Uko darasa ngapi?
la tatu.
Narejea kwako mwalimu mkuu. Kwa usomaji wao unafikiri unaridhisha ukilingana na namna ya ufundishaji katika shule yako?
Unaridhisha, sema tu kwa huyu mtoto wa kiume Alikuwa kidogo ana uzito sana wakati anaanza shule. Ndio maana kama umenisikia nampa hongera kwamba sasa anajua, kasoro hajaweza sana kutambua alama zile kama vituo, alama za mkato.
Naitwa Mwalimu Evans Wilfred.
Nataka nifahamu kutoka kwako ni ugumu gani ambao unakutana nao kutoka kwa mwanafunzi asiyejua kusoma na kuandika?
Ni ugumu wa mada kutoendelea mbele. Kwa hiyo inachukua muda mrefu zaidi ili nipate kumwelekeza jinsi ya kusoma na kuandika ili tuendelee na hiyo mada. Kwa sababu wazazi walio wengi hawafuatilii nani maendeleo ya watoto, na hata tunapowaita kwamba waone matatizo ya watoto wao wanashindwa nani kufika.
Nikiwa natoka katika shule ya msingi Mwenge nakutana na Mama Bugali ambaye yeye ni moja kati ya wazazi. Mama Bugali, nilikuwepo katika shule ya msingi Mwenge. Moja kati ya malalamiko ya walimu wanayoyatoa kwa wazazi ni kutotoa ushirikiano kufuatilia maendeleo ya watoto. Hiyo ikoje?
Hiyo mimi nasema ni kweli, nilishuhudia shule fulani, sipendi kuitaja, walimu walimpiga kiboko mtoto, lakini mzazi alifunga kibwebwe akaondoka kwenda kugombana na walimu bila kuuliza. Lakini kumbe yule mtoto haendi shule, anatoroka, anakwenda kwenye video, anaburuza huko na wavulana. Sasa walipomwambia akaanza sijui ilikuwaje. Hatuna ushirikiano. Ni kwamba sisi wazazi, kama hata maendeleo ni mazuri, ni vyema ukaenda shuleni pia ukakutane na walimu.
Narejea kwa mwalimu mkuu Bijeni ambaye anaelezea hatua walizochukua kukabiliana na wanafunzi wasiojua kusoma, kuandika na kuhesabu.
Kipindi cha mwaka 2011, baada ya kuonekana kwamba ni wengi, ilibidi tuteue walimu wengine waongezeke. Wao wakawa walimu watatu. Wao walikuwa wanashughulika na kuwasaidia wale watoto wasiojua kusoma.
Ni mwandishi wetu Grayson Sarufu kutoka Mbeya, na tunaendelea kuhoji, kama ungepata fursa ya kuboresha sekta ya elimu nchini Tanzania, ni kitu gani ungekipatia kipaumbele? Wagombea wa vyama mbalimbali katika uchaguzi wa mwaka huu wao wameshafanya maamuzi yao kuhusu suala la elimu.
Ni kweli Mary, na pamoja na mambo mengine, vyama vingi vya siasa vimeweka bayana kwamba vitapunguza au kuondoa kabisa gharama za elimu. Wafuatao ni baadhi tu ya wagombea wa nafasi ya uraisi.
Watanzania pamoja na kutaka afya bora, mnataka kutamani na kupata elimu nzuri. Hakuna Mtanzania ambaye ana mtoto wake amemhangaikia, amemkuza, anapoenda shuleni anafukuzwa kwa sababu ya karo. Nataka haya niyamalize mimi.
Kipaumbele cha kwanza elimu, kipaumbele cha pili elimu, cha tatu elimu. Elimu itakuwa gharama na serikali kutoka darasa la kwanza mpaka chuo kikuu. Tunaweza sana. Tunapoteza mabilioni ya pesa kufanya mambo ambayo hayana maana. Tupeleke kuelekeza watoto wetu.
Hao ni baadhi ya wagombea wa nafasi ya urais nchini Tanzania wakitangaza misimamo yao kuhusu suala la elimu nchini Tanzania kwa wapiga kura.
Mambo ambayo yamejitokeza katika taarifa ya mwandishi wetu Grayson Sarufu kutoka kule Mbeya ni umuhimu wa mafiga matatu uliosema Mary, yani mzazi, mwalimu na hata serikali kwa ujumla ya kwenye kuboresha sekta ya elimu.
na mwanafunzi mwenyewe
Lakini watafiti wa masuala ya elimu wanasema nini? Richard Tem ni afisa utafiti kutoka Twaweza.
Imesemekana kwamba ni darasa la kwanza na la pili kujifunza masomo mengi imekuwa imewapa shida kuconcentrate kwenye masomo yale ya kusoma na kufanya hesabu na kuandika. Kwa hiyo pamoja na hayo tunaona kwamba asilimia 44 ya watoto wameweza kusoma kwa Kiswahili, lakini bado hatupaswi kufurahia kwamba ni asilimia kubwa kidogo, kwa sababu hatujaangalia uwezo. Kwa mfano, umeona yule mtoto wa kiume anasoma kama anaimba pale, na imani kabisa kwamba hapati kitu kwenye kile anachosoma. Anasoma kwa sababu zile herufi amezikariri, yale maneno ameyakariri, anaweza kuyasoma. Kwa hiyo kwa mfano kama kwenye tunapokuwa tunawapima watoto tunapimaga pia na ufahamu kwamba anasoma hadithi na unamuuliza maswali.
Ni Richard Temu huyo mtafiti kutoka shirika la Twaweza. Tutamsikia baadaye zaidi. Hoja hii inakupa nafasi pia utafakari zaidi kuhusu namna ambavyo unaweza kushiriki kuboresha elimu nchini Tanzania. Tumeona wagombea wa nafasi mbalimbali wakati huu wakitoa ahadi ya kuboresha elimu, Yusuf.
Ndio, na kupitia Haba na Haba tunakuhoji wewe msikilizaji, kama ungepewa nafasi ya kuboresha sekta ya elimu nchini Tanzania hii leo, ni kitu gani hasa cha kwanza kama kipaumbele chako ungeweza kukitanguliza?
Haba na Haba, taifa linazungumza. Haba na Haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja.
Unaendelea kuisikiliza Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC, bado ukiwa nami Margaret Richard pamoja na mwenzangu Yusuf Mazimu. Na kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii tunamkaribisha Kulthum Maabad atupitishe huko kutusomea ujumbe wako.
Kutoka Twitter, @CarlosNdugu, yeye anasema kujali talent na uwezo wa mwanafunzi ni muhimu. Anatokea kule Nairobi, Kenya. Masudi Chinga yeye anasema kumpunguzia masomo mwanafunzi wa darasa la kwanza na kurudisha mfumo wa zamani wa kitabu kimoja itakuwa ndio poa zaidi. Richard Charles anasema mpangilio wa vyeti pamoja na uboreshaji wa sekta ya sayansi, kwani hata vyuoni bado hali si njema sana. Mkazi kutoka Iringa, Kihesa Sokoni. Omar Said anasema ningeboresha somo la Kiingereza kuanzia darasa la kwanza hadi elimu ya juu.
Asante sana Kulthum. Nawe msikilizaji unaweza kushiriki nasi kupitia nambari yetu ya simu ya mkononi ambayo ni 0785236938. Na kama nilivyokuambia, endelea kushiriki mjadala huu kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Facebook BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter kwa anwani ya BBC_Haba na Haba. Na tutaendelea kusoma ujumbe wako.
Kwa sasa tusikilize igizo fupi kidogo tu kutoka kijiji ambacho tumekiita Kumekucha. Wanakijiji wa Kumekucha wakijadili kama wao wangepewa fursa ya kuboresha sekta ya elimu nchini Tanzania, ni kitu gani wangekipatia kipaumbele?
Namna hii kweli jamani, hebu tufikirie hivi, baba yule alikuwa anaongea kitu gani pale?
Umeona eh?
Afanye analotaka kutujulisha.
Kwa sababu gani? Yaani vitu alivyokuwa anatuletea pale ni vitu ambavyo haviwezekani kabisa hata kwa kufikirika. Kwa sababu utasema elimu bure. Elimu bure wakati madarasa hamna, madawati hamna, anasemaje elimu bure?
Kwanza ukiangalia hata hayo mazingira yenyewe si rafiki kwa wanafunzi.
Hebu fikiria.
Vyoo vibovu, mazingira yako ovyo, si rafiki kwa wanafunzi.
Nyie wanakijiji wa Kumekucha. Lakini acheni kubishana, acheni kubishana bishana.
Hilo kweli, mazingira sio rafiki.
Ngoja ngoja.
Ngoja jamani,
Kabisa.
Ngoja ngoja ngoja.
Kidage si huyu anakuja.
Kweli hilo kweli.
Kwanza unakuta watoto wanatembea muda
Vibovu.
Subiri, subiri, subiri
mrefu.
Sana, acheni kubishana sana.
jamani.
Ngoja ngoja ngoja.
Kidage huyu. Kidage,
Kidage
Kidage huyo anapita.
Kidage.
huyu hapa.
Kidage, Kidage.
Kidage. Amwite mmoja, amwite mmoja, amwite mmoja, amwite mmoja.
Kidage. Vipi hapo?
Mnamuogopa nini? Hamna mheshimiwa kipindi cha ukia tuambie.
Hebu njoo kwanza. Tumetoka kwenye kampeni hapa.
Ehe.
Yaani mambo yaliokuwepo hatuyaelewi kabisa. Maana tuko tunamsikia pale ndugu mgombea, atatoa elimu bure. Sasa hatujaelewa elimu bure hii ya vipi?
Elimu bure ulionea wapi?
Wanafunzi wanasoma bila kulipa ada.
Punguzeni
Tatizo liko wapi?
Haya, tuambie ndio tunakusikiliza sasa.
munkari sasa. Sasa naona huyu anaongea, huyu anaongea, anaongea. Sasa nitamsikiliza upi, nitajibu upi?
Aya, naongea mimi Bi Kidage, naongea mimi.
Ongea mmoja baada ya mwingine.
Sasa na swali wewe kama kada mkubwa.
Swali uliza na jibu lipo.
Wewe si kada.
Tatizo ya elimu hapa Kumekucha ni yapi? Wana Kumekucha hawawezi kulipa ada au wana Kumekucha wanataka mazingira bora ya elimu ili elimu yetu iwe bora?
Walimu waliokuwepo hawana mazingira ambayo yanawatosheleza.
Yaani niangalia hata ya mazingira yenyewe hapa.
Tuambie.
Tuambie sasa hapo.
Mimi kwa hayo kwa kweli sikatai. Kwa sababu nyinyi ndio wana Kumekucha wenyewe.
Ndio.
Na nafikiri pale mgombea kwa yote anayeongea pale kwa mnasikia. Uongo uongo.
Ndio tumesikia, sasa
Tumesikia hata hatujaelewa.
Sasa kwa nini msielewe?
tuyaelewi.
Anavyotuambia tuvielewi, atuambie kwamba elimu bora, tutafanya hiki, tutafanya hiki, tutafanya hiki.
Sasa lakini asilimia nyingi ya wananchi nyinyi ndio mnaotaka kwamba elimu bure. Na mimi nataka kushangaa.
Miundo mbinu iko ovyo,
Aha.
Hata katika familia
watoto
Leo hii
zenu.
Nyie mmekariri watu wanapenda cha bure.
unaambiwa eti elimu bure, unaambiwa utoe hela mlinzi, hela ya dawati, hela sijui ya choo.
Kidage, Kidage, sisi
sababu wewe ni kada,
Haiwezekani.
Huyu anaongea sana.
ndio maana unaongea hivyo.
Sisi tunakuomba mawazo yetu utupelekee
Kidage.
Mbona yamefika?
kule juu.
Yaani sio siri.
Sawa
Sasa hivi sinarudi kwenye kikao. Lakini nasema kwamba nimeyasikia maoni yenu. Na mimi nitayafuatilia na nitayatekeleza na nitayafikisha kwa wahusika. Ninachoomba mimi cha msingi, wana Kumekucha, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.
sana.
Sawa.
Ni igizo fupi kutoka kijiji ambacho tumekiita Kumekucha.
Yusuf, kikubwa katika igizo hilo tunaona ni kwamba wanakijiji wa Kumekucha wakiainisha vipaumbele vyao katika kuboresha elimu Tanzania.
Ni kweli Mary, na baadhi ya wazazi wa Kumekucha wanaonyesha kipaumbele chao cha kwanza kabisa kwenye kuboresha sekta ya elimu ni miundombinu ya shule.
Sasa igizo kutoka Kumekucha pamoja na taarifa nyingine tulizosisikia katika kipindi hiki zimenifanya nijiulize, hivi ni lazima mgombea awe anafahamu kwa undani iwapo anachoahidi katika elimu, kwa mfano, kiwe ni kipaumbele cha wananchi wote?
Hicho ambacho umekiuliza tumekiona kwa wananchi wa Kumekucha pia, ambao kama wanahoji tatizo ni gharama za elimu au ubora wa elimu. Lakini swali lako linajibiwa Mary na baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa tuliopata nafasi ya kuwashirikisha katika hoja hii. Shaweji Mketo ni kaimu naibu wa katibu mkuu wa CUF kupitia mwamvuli wa Ukawa, ambao wao wanasema watatoa elimu bure kuanzia darasa la kwanza mpaka chuo kikuu.
Kwa sababu elimu ndiyo uti wa mgongo wa maendeleo ya taifa. Rasilimali zilizopo huwezi ukaziendesha vizuri kama watu wake hawana elimu ya kutosha. Huwezi ukaendesha kilimo cha kisasa chenye kuweza kuleta tija kama watu wake hawana elimu ya kilimo cha kisasa. Na Wenzetu wote walioendelea leo, China inapiga hatua kubwa ya kimaendeleo ya kiuchumi ni kwa sababu waliwekeza sana katika elimu. Singapore ukienda, Taiwan ukienda, maeneo mengi, Marekani leo ukienda, sekta ya elimu ni kipaumbele kwa taifa lolote ili liweze kuendelea kiuchumi.
Ni kaimu naibu katibu mkuu wa CUF kupitia mwamvuli wa Ukawa, Shaweji Mketo. ACT Wazalendo wanaona kuwa kuna umuhimu wa kuongeza motisha kwa walimu kupitia mpango wao walioupa muda wa miaka 10. Venance Nsembo ni katibu wa mambo ya nje wa chama hicho.
Moja ya vitu tutafanya ni kuandaa motisha kwa ajili ya walimu, kuacha ile kuwapatia mishahara ya kawaida. Anavyofanya na matokeo anayoyatoa atapata zaidi ama ataongezwa kitu kidogo kutokana na matokeo aliyoyatengeneza. Mishahara ni sehemu kubwa sana kwa walimu kuja kufanya kazi, kwa tutahakikisha tunaboresha kuanzia aina ya walimu ambao tunasajili pamoja na mishahara yao. Ili swala ni swala la mpango wa miaka 10, sio swala la mpango wa mwaka mmoja. Kutokana na hilo, tutaangalia namna ya kuboresha miundombinu kwa maana ya kwamba madarasa, kama ni maabara pamoja na maktaba. Pia shida moja kubwa kwa walimu ni mishahara na mafao wanaostahili. Watu wengi wamesomea ualimu lakini wanaishia kufanya kazi zingine. Sasa tunataka tutengeneze mazingira ambayo hata wale walimu ambao waliacha kazi za walimu wakaenda kufanya vitu vingine waweze kurudi na kuipenda kazi ya walimu.
Ni katibu wa mambo ya nje wa chama cha ACT Wazalendo, Venance Nsembo.
Kumbuka msikilizaji, tunakuhoji kama ungepewa nafasi ya kuboresha sekta ya elimu nchini Tanzania, ni kitu gani ungekipatia kipaumbele? Wakati ukitafakari swali hilo, tuelekee mkoani Shinyanga ambako binti wa darasa la 5 anatembea kilomita 16 kila siku kwenda shule na kurudi nyumbani kuisaka elimu. Lakini binti huyu anagubikwa na majukumu mengine ya kifamilia. Mwandishi wetu Simeo Makoba ameamka alfajiri ili kuona mwanafunzi huyo anavyoanza na kumaliza siku yake nzima ya kwenda na kurejea shuleni.
Hapa ni nyumbani kwao na mwanafunzi Kulwa Yahya anayesoma darasa la 5 katika shule ya msingi Bubale iliyopo kijiji cha Bubale katika mkoa wa Shinyanga. Mwanafunzi huyu anaishi na wazazi wake.
Kiamka nyumbani saa 12 kwenda shule. Shuleni huwa nimekwenda wa mguu, ni mbali sana. Wakati mwingine nimefika nimechelewa.
Ukichelewa walimu wanasemaje?
Ananichapa siku zingine.
Msikilizaji, hivi sasa ni safari kuelekea shuleni. Pamoja na umbali mrefu tunaotembea kwa miguu nikiwa na mwanafunzi huyu, lakini hapa naona majaruba makubwa na mto ambao unanipa mashaka.
Kuta haya majaruba yamejaa maji, siendi shuleni, nirudi nyumbani.
Na kwa sasa tuko shuleni kwao na Kulwa.
Marhaba, mjambo. Kaeni.
Shule hii imeanzishwa mwaka 1976 na kwa sasa ina jumla ya wanafunzi 653.
Ya tatu. Unaona?
Kwa majina mimi naitwa Mwalimu Ngusa Maenga. Maendeleo ya huyu mwanafunzi sio mazuri sana. Huwa anakuwa mpaka wa 50 au kufika mpaka 60 huko.
Kati ya wanafunzi wangapi?
73. Sababu mojawapo ili inachangia na huu umbali, kwa sababu kila wakati wanakuja wamechelewa na nyumbani huwa hawaendi, hawarudi kula, kwa hiyo wanashinda njaa.
Mzazi wake ni mara ngapi anakuja kutembelea na kufuatilia maendeleo ya mtoto wake hapa shuleni?
Yaani huwa hafiki kabisa, isipokuwa anafika tu labda kama kuna dharura imejitokeza.
Wewe kama mwalimu, ni changamoto zipi ambazo unakabiliana nazo katika ufundishaji?
Changamoto mojawapo ni kuwa na wanafunzi wengi katika darasa moja. Hiyo ni changamoto kwa sababu vyumba vya madarasa havitoshelezi.
Muda wa kurudi nyumbani umewadia. Baada ya kufika nyumbani kwao, pamoja na kwamba ni umbali mrefu, mtoto huyu anaanza maandalizi ya chakula cha jioni kwa ajili ya familia. Hali hii inamfanya akose muda wa kujisomea na lazimika kuzungumza na baba mzazi.
Mimi kwa jina naitwa Yahaya Doto. Mtoto nimempeleka shuleni. Nilimweleza mwalimu jinsi ya kumlea mtoto.
Ni kwa nini labda hufuatilii?
Yaani kufuatilia kwenyewe huwaga ninakuja ninamkagua kwenye madaftari yake.
Ni taarifa ya mwandishi wetu Simeo Makoba kutoka Shinyanga.
Mary, tumesikia ya mwanafunzi Kulwa na maisha yake kuanzia nyumbani mpaka shule. Anaonekana kukumbana na vikwazo vingi sana, kwa mfano umbali wa kwenda shule, upungufu wa vitabu, madawati, majengo ya shule chakavu. Yaani kwa ujumla ni mazingira yasiyo rafiki kwa maendeleo ya kimasomo ya mtoto huyo. Sasa hapa yuko Hamisi Kigwangalla, yeye ni mbunge wa Nzega anayemaliza muda wake na kada maarufu wa Chama cha Mapinduzi CCM.
Huwezi kusema taaluma anayoipata Kulwa linabaki kuwa ni jukumu la walimu peke yake ama ni jukumu la serikali peke yake. Hapana.
Kwa kufanya elimu kuwa bure itakuwa suluhisho la kuboresha elimu Tanzania?
Pamoja na kwamba ilani yetu ya uchaguzi mwaka 2015 2020 inazungumzia kupunguza mzigo wa gharama kwa kufuta ada kutoka shule ya msingi mpaka kidato cha nne, bado zinakuwepo changamoto nyingine ambazo zitaendelea kumkabili mtoto kama Kulwa. Mojawapo ni mazingira ya nyumbani. Je, wazazi wanaelewa nafasi yao katika kuhakikisha Kulwa anasoma vizuri? Tumemwona mwanafunzi Kulwa akianza kupambana na matatizo yaliyoko nyumbani, akija akipambana na matatizo yaliyopo kwenye miundombinu. Yote haya ni changamoto ambazo inapaswa zifanyiwe kazi kwa pamoja. Sasa serikali pia inakuwa ina changamoto nyingine ya ziada kwamba lazima ihakikishe miundombinu ya kumfikisha Kulwa na wanafunzi wanaofanana na Kulwa kwenye mahala pa kusoma na nyumbani pia inakuwa mizuri, lakini pia miundombinu ya kusomea pale shuleni kwa maana ya madarasa yanakuwa mazuri.
Sasa nyinyi mtakapotoa ada shuleni na wanafunzi wengine wengi zaidi wakaweza kujiunga na shule, mazingira gani bora ambayo mtaweka ili mwalimu aweze kumudu wanafunzi wengi zaidi ambao watajiunga na shule baada ya elimu bure kuanza?
Sisi kwa kuondoa ada, maana yake tunapunguza mzigo wa michango kwa wazazi, ili angalau wazazi wasaidie na wenyewe kuchangia, kwanza kumsimamia mtoto kusoma, lakini pili kumnunulia vitabu, na tatu kwenye kujenga majengo ya shule karibu zaidi na wanapoishi watoto.
Wewe Dr. Kigwangalla, ungepata nafasi ya kubadilisha chochote katika sekta ya elimu Tanzania, ungefanya nini?
Mimi ni ambacho ningeweza kuongeza elimu ya ufundi stadi.
Ni Hamisi Kigwangalla, mbunge anayemaliza muda wake wa Nzega na kada maarufu wa Chama cha Mapinduzi CCM.
Ili kufikia ubora wa elimu Tanzania, lazima kuwe na vipaumbele. Vipaumbele hivyo viwe na vigezo au viashiria vitakavyopimwa baadaye kama ubora umefikiwa. Richard Temu ni mtafiti kutoka Twaweza, anarejea tena.
Mtoto lazima aweze kusoma kwa lugha ya Kiswahili, aweze kusoma kwa lugha ya Kiingereza, aweze kufanya hesabu rahisi. Hii ni angalau ni kutokana na mtaala tulionayo. Lakini pili ni ule uwezo wa watoto wenyewe kuweza kujifunza. Hata kama mwalimu hayupo, hata kama hakuna mtu wa kumwelekeza, anaweza akasoma vitabu mbalimbali, akasoma maandiko mbalimbali, akayaelewa na akapata maarifa. Kwa hiyo hii kwangu mimi hayo ndo mambo muhimu ambayo naona kwamba mtoto akiwa nayo inaashiria kwamba amepata elimu bora.
Ni Richard Temu huyo, mtafiti kutoka Twaweza. Wiki iliyopita tulitizama kuhusu ahadi za wagombea kuwekeza kwenye viwanda na tukahoji, Tanzania iko tayari kwa mapinduzi ya viwanda?
Kulthum Maabad anatusomea tena ujumbe wako uliotutumia kupitia simu yetu ya mkononi.
Sagire Magabe kutoka Tanzania, yeye anasema ikiwa usimamizi ni mzuri wa maadili, inawezekana viwanda kuwepo tele. Philbert Jonathan Kienshambi wa Nshamba, Muleba, Kagera anasema sijui kama watafanikisha hili, maana vijana wengi hatujafundishwa kuwa tayari kufanya kazi kwa hivi viwanda na mkulima bado bei haikidhi. Dominic Sele wa Kakonko, Kigoma anasema Tanzania lazima iwe tayari, maana kuna viwanda vipo mbali ambavyo hata gari haiwezi kufika.
Asante sana Kulthum, na tumehitimisha makala ya leo ya Haba na Haba iliyojikita zaidi kuhoji wakati ambapo vyama vingi vya siasa kwa sasa vikiwa na kipaumbele chao katika sekta ya elimu ni kupunguza gharama za elimu nchini Tanzania. Je, wewe msikilizaji ungepata fursa kuboresha elimu, ni kipi kingekuwa kipaumbele chako?
Na kwa yale ambayo tumesikiliza, Mary, mwananchi anapaswa kuchukua hatua, na hatua kubwa ni kuhoji ahadi za wagombea majukwani.
Nakubaliana na wewe Yusuf, inapaswa kila unapopata nafasi ya kuhoji jambo kuhusu ahadi, fanya hivyo ili uelewe kama zinaendana na mahitaji halisi ya mazingira ya sasa.
Wadhamini wa makala haya ni Idara ya Kimataifa ya Maendeleo ya nchini Uingereza. Mimi ni Yusuf Michael Mazim na hii leo nilikuwa na mwenzangu Mary Goretti Richard. Mpaka wakati mwingine tena, tunakutakia siku njema.
Haba na Haba, taifa linazungumza.